Tumenyenyekea mbele zako, tumekuabudu, tumekurudishia heshima na utukufu kwa kazi kubwa umefanya Mungu, kwa kutulinda kwa ajili kwa maisha yetu, tunasema asante Baba. Tunafika muda mzuri utafuta nasi kupokea Baba chakula ambayo ni ya roho zetu, neno lako ambalo ni nabii ambayo ina vichafuko. Tunaoneka mnenaji wa leo kama ya mikono yako yale yote Mungu ameandaa, acha Roho Mtakatifu akutumikishe ndani mwake, ili tena neno la mchana wa leo tena litutie nguvu na lituhimize Baba katika hii safari tunayoipitia siku kwa siku. Tunaharibu kila kazi za mwovu shetani Baba, yote ambaye angeinuka kinyume na mapenzi yako Yesu, ya makelele ya kutokatoka ya mateso ya michanganyiko, tunaharibu kila kazi za mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo. Acha Roho Mtakatifu tota tutawale, tota tuonekanie, ili Yesu Kristo Baba wetu pate kukubaliwa mbele zako. Tunakushukuru kwa mwema, utatenda zaidi ya kuomba kwetu kwa uweza wa jina la mwana wako Yesu Kristo, amen.
Rudishia Bwana Mungu wetu sifa. Piga vigelegele, vigelegele, vigelegele. Tunamrudishia Bwana Mungu wetu sifa kwa kuwa anastahili, kwa kuwa anastahili kabisa. Amina. Tunataka kulishwa chakula cha roho ambao ni neno la Mungu wetu. Kwa hiyo tutawasihi tubaki kimya. Yule ambaye anakuwa na mtoto ambaye sio kwa wake, tafadhali ampatie mama yake, na tunaomba mtusaidie sana kusikue kutoka na kuingia, ile kutoka na kuingia na kwa jisere wengine wasisikie neno, inakuwa inafanya fujo. Na tutaomba pia waasha wasiruhusu sana juu ya watoto nao wanafanya fujo, wanatuma watu watasikia neno. Na kwa makofi na vigelegele, tupige makofi na vigelegele tukaribishe mhubiri wetu wa siku ya leo. Baba, tunakaribisha na Mungu akutumie tena zaidi. Mungu akutumie zaidi Baba.
Angalia kwa muda. Bwana asifiwe sana. Tusimame sisi sote tusome neno la Mungu.
Tuyimirire ffenna tusome ekigambo.
Tutasoma neno katika kitabu cha Yohana. Tafadhali tutasoma kitabu cha Mathayo 7 ama tusome ile Yohana kwa sababu tumezungumza depuis vendredi hein? Yohana 11 11 17. Yohana 11 mstari wake wa 11 mpaka kwa ule wa 17.
Tutaisoma katika jina la Yesu. Yohana sura 11 mstari wa 11 mpaka 17. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akamwambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. 12 inasema, basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. 13 inasema, lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walizania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. 14 nasema, basi hapo Yesu akawaambia wazi wazi, Lazaro amekufa. 15 inasema, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. 16 nasema, basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. 17 ndiyo mwisho nasema, basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini, Yapata siku 4. Amen.
Amen. Tuikale. Tafadhali ba musicien bangetusaidia tusikie hii neno
Abakubi b'ebyuma bandituyambye ne bakendeeza endongo ne tuwulira ekigambo bulungi.
mchana wa leo. Ninashukuru sana kuwaona.
Neebaza nnyo okubalaba.
Zaidi ninashukuru sana wageni wetu.
Ekisinga nnyo ku lw'abagenyi baffe.
Kuna wageni wenyewe wamenibariki, wamebariki kanisa.
Olw'abagenyi bawadde omukisa ekkanisa.
Hawa wageni wametoka katika kanisa ya CEPAC,
Bavudde mu church ya CEPAC,
wametoka katika kanisa ya Assemblée, wametoka katika kanisa ya CBK.
bavudde mu church ya Assembly, bara mu Sebeka.
Wamefika leo kusikia neno la Mungu.
Bonna batuuse ku ekigambo kya Katonda.
Kuna wengine wamesema kwamba wameongozewa na Roho Mtakatifu.
Bala bakulemberwa n'Omwoyo Mutuukirivu.
Kuna wengine nao wanasema nimesikia masauti tu mkiomba,
Bala nawulidde eddoboozi nga musaba,
na ile sauti imekokota
eddoboozi ne linsika
kuingia kanisani mwa Mungu.
okuyingira mu church ya Katonda.
Wageni, Mungu awabariki maradufu.
Abagenyi baffe Mukama abawe omukisa.
Mmetubariki sana.
Mutuwadde nnyo omukisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Ninashukuru kwa wale wote wamekuwa hapa.
Neebaza ku lwammwe mwenna bali wano.
Ninashukuru kwa watoto wetu wenyewe, ni siku mingi hawaonekani, na wakati tunawaona tunasikia kufurahi.
Ku lw'abaana baffe bamaze ennaku tebalabika, naye okubalaba essanyu.
Sisi sote wakati tuko hapa mbele za Mungu,
Ffenna nga tuli maaso ga Katonda,
kanisa tumefurahi.
ekkanisa tuli basanyufu.
Na kuna ingine niko nasikia hewa nzuri sana mkanisa.
Kati mpulira kati akawo kalungi, simanyi nawe obiwulira.
Sijui kama na wewe unaisikia. Ninasikia hewa nzuri sana katika kanisa la Mungu.
Kati mpulira atmosphere nnungi wano mu church ya Katonda.
Kwa hiyo bila kukawia, acha tuzungumze neno yenye tumezungumza le vendredi passé, hii siku ya tano imepita.
Ku lw'ekyo tetuluddewo, katwogere ku kigambo twakitandika last Friday.
Tumekuwa hapa watu wa kutosha,
Twali bantu bangi.
na Mungu amependezwa kusoma hii neno
Katonda kyamusanyusa kusoma kino kigambo
kwa kanisa yetu ya FDCI
ku lw'ekyaki yaffe FDCI,
kusudi iwe ujumbe ya kanisa.
tusobole kuba obubaka, message y'ekkanisa.
Na hii neno yenye tumezungumzia,
Kigambo kye twogeddeko wano,
thème yetu tumekuwa nayo,
omutwe gwe tulina
tumeibatize akili na kutenda
kati twagituma amagezi n'okukola
kuhesabu ya tatu.
wangi,
Akili na kutenda
amagezi n'okukola
kuhesabu ya tatu.
okubala mulundi gw'okusatu,
Akili na kutenda kuhesabu ya tatu.
amagezi n'okukola okubala omulundi gw'okusatu.
Na nikazungumziwa hii neno
Kati neefuna kino ekigambo
nizungumzie kanisa la Mungu,
nga nsobole ekigambo ekkanisa ya Katonda,
na neno lenye tumetosha ndani yake zaidi.
kigambo kye tuggyemu ekisinga
Tumeanza nayo siku ya tano.
twatandika nakyo olwokutaano,
Na akili yenye tuko nayo,
amagezi ge tulina
yenye imekutosha kwa nyumba
agakujja ewaka
kusudi ukuye hapa kusikia neno la Mungu.
osobole okujja wano kuza ekigambo kya Katonda.
Na wengine naona watu wengi wenye wanafanya kazi ya Mungu hapa
N'abalala mbalaba bangi baweereza omulimu gwa Katonda wano buli lunaku buli lunaku.
siku badala ya siku. Ni kanisa ya mzuri,
Ekkanisa nnungi
na kanisa la Mungu hii,
n'ekkanisa eno ya Katonda,
akili uko nayo ni akili ya mzuri.
amagezi g'olina amalungi.
Na tukasema kwamba mwenye ametutangulia,
Kati ne twogera oyo atusooka,
mwenye leo iko mbinguni pembeni ya Mungu wake, ni yeye amekuya na magezi na akili,
oyo ng'ali mu ggulu kumpi ne Katonda we, ye yazza n'amagezi
amekuya na knowledge, na ametuletea sisi watoto wake.
n'ajja n'okumanya n'atuleetera ffe baana be.
Tukasema ya kwamba
Ne tugamba
hii akili yenye Yesu Kristo ametuletea
amagezi Yesu g'atuleetedde
mpaka leo tungali Tunaifuatilia hadi mwisho wa dahari, hadi kanisa kunyakuliwa.
Paka kakati tukyagagoberera paka enkomerero, Paka ekyaki okutwalibwa.
Kasema ya kwamba huyu Yesu Kristo yeye iko daktari juu ya madokta wote,
Kati ne ngamba ono Yesu Kristo ye dakita, ye dokita
yeye iko juu juu sana,
yali waggulu wa byonna.
Na yeye na Biblia inasema ya kwamba yeye ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Ne Bayibuli etugamba ye Mutuukirivu, mutuukirivu, mutuukirivu.
Mara ngapi? Mara tatu.
Emirundi satu.
Tukasema ya kwamba
Ne tugamba
akili tuko nayo,
amagezi tugalina,
kama haitutumikishe ile akili mukazi ya Mungu,
oba tugakozesa omulimu gwa Katonda,
ile akili yetu inakufa bure.
Amagezi gaffe gaba gafa bwereere.
Mimi ninajua Mungu kama ni yeye ameniumba, it's okay.
Nze manyi Katonda, ye yantonda, Ye kirungi.
Watu wengi wanajua kwamba Mungu aliumbaka mwanadamu,
Bangi tukimanyi Katonda yatonda naye okumanya Katonda Ekyo tekimala.
lakini kujua Mungu haiyatosha. Kujua kwamba Mungu alikuumba kwa mfano wake haiyatosha, watoto wa Mungu.
Okukimanya yakutonda mu kifaananyi ekyo Tekimala, mwana wa Katonda.
Inatubidi akili tuitumikishe, na hii akili itatenda kazi, na hii kazi kuna mwisho wake.
Kikwetaagisa amagezi tugakozese, ne gano magezi gajja kukola omulimu, ne guno omulimu Waliwo gulina enkomerero yaagwo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mukama Yesu yeebazibwe.
Hapa tuko kanisa yenye tunapenda sana kuomba Mungu.
Wano tuli kyaki twagala nnyo okusaba.
Ndio maana unafika hapo utakutana kuna vipawa vingi,
Wano ojja kusangayo ebitone bingi,
na tunazungumziwa na Mungu sana,
Katonda yogera naffe,
na kuzungumziwa na Mungu
Katonda okwogera naffe
tunajikuta kwa kweli tunafurahi,
ne twesanga tuli basanyufu,
na tunajikuta kwamba
kati ne twesanga
tunamzoea Mungu
nga tumanyiira Katonda,
na yeye anatufurahia.
Naye n'atusanyukira.
Ni akili tuko nayo.
Magezi ge tulina.
Bwana asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Tukisoma neno lingine
Tusomye ekigambo ekirala
katika kitabu cha Yohana
mu Enjiri ya Yokaana
13 mstari wake wa 17.
13:17.
Yohana 13:17.
13:17.
Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mkiyajua hayo, heri nyinyi mkiyatenda. Amen.
Tukiyajua,
Bwe tunaabimanya,
tukijua ya kwamba Mungu ametupatia akili, ile akili tuitumikishe basi.
tumanya Katonda yatuwa amagezi, Amagezi tugakozese.
Ile akili tuko nayo
Go magezi getulina tugakozese,
tuitumikishe, tusiikale tu, maana tunajua yaliyo mapenzi ya Mungu.
tetutuula, kubanga tukimanyi Okwagala kwa Katonda.
Ndio, kuna wengine wanachanganya akili ya Mungu
Yes. Waliwo abalala kati batabula amagezi ga Katonda
na wanafanya hii akili sawa business yao,
ne bagafuula bintu bya bizinesi,
wanajikoroga
kati ne beetabula
na hii akili,
gano magezi
wanafanya isiyompendeza Mungu,
ne galema okusanyusa Katonda.
Nao wanajikuta wako hapa chini ya jua, lakini vyenye wako nafanya
Nabo ne beesanga wansi w'enjuba, naye bye bakola Bibi.
ni vibaya. Lakini neno la Mungu linasema kwamba sisi wenyewe tunasikia neno la Mungu, sisi wenyewe tuna akili ya Mungu,
Naye ekigambo kya Katonda ffe tuyize ekigambo kya Katonda, ffe tulina amagezi ga Katonda,
tuitumikishe mukazi ya Mungu.
tugakozese Mu mulimu gwe.
Bwana asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe.
Tuitumikishe mukazi ya Mungu.
Tugakozese mulimu gwa Katonda.
Ndio maana mbele tuendelee.
Nga tunabagenda maaso,
Kuna jambo ninazungumzia kufanya,
lw'ekigambo tulina okukola,
kuna jambo ninazungumzia kusema.
Kigamba
Wenda wewe na mimi
gwe nange
ulikuwa na complexe ya kusema hii neno,
Katonda ne complex n'ekigambo naye ekigambo kino ky'olina ku mutima gwo, kati amagezi g'olina g'obwa Katonda
lakini hii neno uko nayo kwa moyo wako, hii akili ya kimungu uko nayo
Kyama.
Nitasema nini mkanisa ya watu?
Kwogera ki mu kanisa ya Tebajja kumpuliriza.
Hawatanisikia, kwa sababu watu makanisa zote
Kubanga abantu b'emakanisa bonna bakola bwe bati.
wanafanyaka hivi. Unajiona kwamba hawatakuelewa, hawatakusikia.
Ne weeraba tebajja kutegeera, Tebajja kuwuliriza.
Kumbe nani akili ya mzuri ya kuendelesha kazi ya Mungu.
Kati ng'amagezi malungi nga gasobola twala omulimu gwa Katonda.
Watu wa Mungu, neno hili inaweza kusema katika kanisa la Mungu.
Abantu ba Katonda, kigambo kino kigamba mu kanisa ya Katonda.
Kuna watu wenye wako wengi siku ya ine.
Nga bangi lwakuna.
Hapa tuko watu wenye wako sawa, wenye wanafikaga siku ya ine iko double je pense.
Ndowooza tuli double y'abajja lwakuna.
Na tuko kanisa yenye tunanenepa, tunalisikia kutumika kazi ya Mungu na akili.
Kati tugejja, Era kuweereza Katonda mu magezi.
Inatubidi tukomale na mahali kwenye walitufunza
Kyetaagisa tukule gye baatuyigiriza
ile iko kwa mioyo yetu na akili zetu, Lakini acha nikwambie, muda njoo haiyakuwa tena, haiko tard.
nga kiri mu mitima zaffe, mu magezi gaffe. Naye kankugambe, akaseera kano Tetunaba late.
Acha muda huu.
Kaseera kano.
Leo tuna mchungaji,
Today tulina omusumba,
na mchungaji huu anafanya kazi ya Mungu,
n'omusumba ono aweereza mulimu gwa Katonda.
Iko na devoir
Alina obuvunaanyizibwa
ya kuombea kanisa, ya kuombea watoto wa Mungu.
okusabira ekkanisa, kusabira abaana ba Katonda.
Yeye na mama wameanza kazi hii, wamebaki kumagotoloji siku moja la siku kuendelesha kazi ya Mungu.
Ye n'omukazi we baatandika omulimu yaba ku maviivi Okugenda maaso
Wako na devoir ya kutuombea, Na kuna wakati watoto wanaenda kugongota hata kwa chumba yake, mchungaji kuya utuombee.
Balina obuvunaanyizibwa okutusabira. Balina obudde bakookota n'oku Musumba jangu otusabire.
Iko na devoir ya kuombea watoto.
Buvunaanyizibwa okusabira abaana be.
Kuko devoir anapasha kufanya kwa kanisa
Alina obuvunaanyizibwa okukola ku kanisa
na kanisa kuko devoir ya kuweza kufanya juu ya mchungaji na
ne kanisa erina obuvunaanyizibwa okukola ku lw'omusumba.
Kuna ingine devoir
Waliyo kati obuvunaanyizibwa obulala
ya les enfants envers les
Waliwo Waliwo obuvunaanyizibwa bw'abaana eri abazadde.
what? Envers les Tunazijua.
Tubimanyi.
Na kuko le devoir des parents envers
Waliwo obuvunaanyizibwa bw'abaana ku baana.
kuko Le devoir de papa envers les mamans, si vile?
Waliwo obuvunaanyizibwa
Kuko le devoir de maman envers les papa, si vile?
Bw'omukazi ku mwami we.
Niziseme?
Tubyogere?
Ah, wama inbox. Bwana asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Na hii neno ndio hii,
Ekigambo kiri bwe kiti,
ili tuendelee katika thème yetu, hatutatoka kwa msingi ya thème.
Tetunnaba kuva ku kigambo kyaffe.
Wakati tuko hapa,
Nga tuli wano,
devoir yetu
obuvunaanyizibwa bwaffe
ni kuweza kuleta chakula,
okusobola kuleeta mmere
kutia kwa nyumba yake.
Mu maka ga musumba.
Haiko vile?
Si kyekyo?
Watoto wa Mungu, haiko vile?
Baana ba Katonda, emmere
Chakula cha Wakristo kutia katika nyumba ya mchungaji.
emmere y'abalokole Okuleeta mu maka ga pasita.
Na sisi ni devoir yenye tunapaswa kufanya.
Obuvunaanyizibwa bwaffe okubutuukiriza.
Wala tulisahau, wala tulikuwa na complexe, wala tulizubaa, lakini hii devoir nikazungumziwa siku nyingi sana.
Oba twerabidde, kati ne oba ne tubuzaabuzibwa, naye buno obuvunaanyizibwa Kati nabufuna ennaku Lwaki
Kwa nini makanisa zote zinafanya hivyo?
Church zonna zibikola?
Tutafute chakula siku moja, tutie kwa nyumba ya mchungaji, na hii chakula itakuwa special.
Tunoonye emmere lunaku lumu, teeke mu maka g'omusumba. Eno emmere Ejja kuba y'enjawulo.
Ndio mnaletaka chakula, ndio huenda mumemuuzia mama nguo, mumemuuzia mzee koti, Lakini kanisa letu, kanisa lake anaongoza.
Yes, muleese. Mugulira maama engoye, Mugwira muzeeyi suuti. Naye kyaki gyakulembera.
Hata tulikuwa tunafanya hivi kuwa special na tushuhudie kwamba leo chakula imeingia kwa nyumba ya mchungaji.
Tube tukikola kya njawulo. Kati twe tujulire leero Emmere eyingidde mu maka g'omusumba.
Kuna wengine wanaweza kuuza kiatu ya mama,
Abasobola kugula olugatto lw'omukulu,
muuze na kiatu ya baba nayo inakuwa double.
mugule n'engatto ya Ne kiba double.
Unapouza koti ya mchungaji, tuuze nguo nayo ya mama, inakuwa double.
Bw'ogula suuti gula n'ekitenge kya maama, Kyo kiba double.
Kuna siku moja
Olunaku lumu,
ilikuwa ku siku ya Pentecote.
Olunaku lwa Pentecote.
Mie 2 jours après niko na waza nguo yenye mchungaji anavalaka.
Nga ndowoozesa olugoye.
Na hii nguo ilikuwa nguo ya mweupe, koti ya mweupe.
Lwali lugoye lwa Suuti ya naye taata ye
Kumbe mama yeye anakuya na nguo ya mweupe, anaikala pale.
ye nga n'olugoye Ng'atudde wali.
Yeye mchungaji kukuya, nikaona anavala ingine koti.
Musumba Ne n'ali mu suuti endala.
Wakati tulimaliza kanisa,
Bwe twamaliza service, ne mbuuza maama,
kauliza mama, kwa nini hamkumvalisha nguo ya mweupe naye?
Nga maama ye temwambaliza kitenge?
Inatubidi watoto wa Mungu, tunapowavalisha,
Kitwetaagisa bwe tubambaza, twambaze maama, twambaze ne taata,
tuvalishe mama, tuvalishe na baba, maana anakesha siku badala siku, wanakesha juu ya kutuombea, kuombea kanisa.
kubanga basuula nga nga batusabira, Kusabira ekkanisa.
Njoo malaika wa kanisa.
Ye malayika.
Ninasema hii neno kusudi Roho Mtakatifu, hii siku tutasimama na kuleta chakula.
Ngamba ekigambo Omwoyo Mutuukirivu, lunaku lwe tunayimirira N'okuleeta emmere.
Mwenye iko na mfuko analeta, mwenye iko na sukari, mwenye iko na mfuko ya mchele, mwenye iko na ya mfuko ya birai, tunaileta, tunavitia kwenye stock ya mchungaji.
Olina ensawo, olina shuga, olina ensawo olina ensawo y'obumonde, ne tuleeta, ne tubiteeka mu sitowa ya musumba.
Na pale ginzi iko kanisa tumelelewa, huyu mama Dodo sawa diakonese wa kanisa, ni yeye anapaswa kwenda kuangalia kwenye dépôt ya mchungaji, ese kuko makala, hawako napimisha makala, anakuya anasema kwamba kwa mchungaji ninakutana hakuna makala, mnipatie mitwaro 8 nikuuze makala.
Kanisa gye twakuzibwa, ono maama maama diiko yalina okulaba waliwo amanda, tebagula lwasa, naye n'ajja sanze leero musumba Tuleete ssente tugule amanda.
Tunajisikia tu kuna nenepa, tu kuna dekeshwa na mchungaji,
Nga twewulira kati tuli mu kyejo wamu n'omusumba, kati ng'atugejja buli lunaku.
tuko nadekeshwa na huyu Mungu wetu mwenye ametubariki. Sema amen.
Gamba amiina, gamba amiina.
Sema amen. Ana sanavala bien basi,
Laba ali smart,
lakini ni droit yake.
naye obuvunaanyizibwa bambadde bulungi, naye right yaabwe
Wanavala bien, lakini ni droit yao kupata manguo yenye imetoka kwa mikono ya kanisa ya kondoo, kukula chakula yenye imetoka kwa mikono ya Wakristo.
okwambala engoye nga zivudde mu ngalo z'endiga, obalya emmere ng'evudde mu ngalo z'abalokole.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mbele niendelee, le 25
Olwekyo ennaku 25 ejja kuba Lwakuna,
itakuwa jeudi, tunakuwaka na watu wenye hatufahamiaka hata.
tuba n'abantu bo tutamanyi.
Le 25 ndipo tutafanya hii geste ya kuleta chakula.
Ennaku 25 bwe tunaakola kabonero akaleeta emmere,
Wende ukiwaza
genda okirowoozeeko.
kama utauzia mama nguo,
Bw'onoogulira maama ekitenge,
uzia baba nguo naye.
gulira ne taata.
Kama utaleta makala, kama utaleta kila kitu, tuvionyeshe mbele za Mungu.
Bw'onooleeta manda, bw'onooleeta buli kintu, tubirage maaso ga Katonda.
Unajua maombi yenyewe watafanya
Manye essala ze banaakola,
ya ajabu.
essaala ya njawulo.
Ile le 25, ile le 28 itakuwa nayo ni dimanche.
Ennaku 25, ennaku 28 ojja kuba lwa Sande,
Tuweze kuleta chakula ile siku, tutie munyumba ya mchungaji.
tuleete emmere tuteeke mu maka g'omusumba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Acha tushangilie kwa makofi makubwa sana. Ikiwa unaelewa, piga makofi makubwa sana kwa ajili ya hii programu yenye tumezungumzia,
Obitegeera engalo z'amaanyi kulw'eno puroguramu gye twogeddeko,
kusudi tuweze kufanya kazi na akili yenye Mungu ametupatia.
tusobole kuweereza mu magezi.
Bwana asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Le 25 itakuwa siku ya ine, le 30 itakuwa dimanche.
Ennaku 25 Lwakuna, Ennaku 30 Sande.
Tucollectionne ile chakula iweze kuingia munyumba ya mchungaji, tulete ile manguo ya mama na baba,
Tukunganye emmere eyingire mu maka ga musumba. Tuleete engoye za mama ne taata,
abiombee, tuvitie munyumba ya mchungaji,
abisabire, tubiteeke mu nyumba y'omusumba,
na Mungu atawabariki.
Na Katonda ajja bawa omukisa.
Sema amena.
Gamba amiina.
Hapo kwa Yohana 11:11, 17.
Yohana 11:11, 17.
Inajua kwamba mumekosea hii neno.
Manyi mwamakinze ekigambo.
Roho wa Mungu awatembelee, atutembelee, atembelee kanisa.
Mwoyo Katonda batambula atambule ekkanisa.
Hii siku ya ine, le 25 na le 28 dimanche,
Lunaku lwakuna ne 28 Sande,
na Mungu atatubariki sana.
Katonda ajja tuwa omukisa.
Hii neno tungali nayo, akili na kutenda kuhesabu ya tatu.
Ekigambo tukyakirina wano. Amagezi n'okukola ku mulundi gw'okubala gwokusatu.
Hii akili na kutenda kuhesabu ya tatu,
Amagezi n'okubala ku mulundi gwokusatu.
tumesoma neno yenye tumefahamu sisi sote,
Tusomye ekigambo kye tumanyi ffenna,
huenda umeizoea, lakini kuna ingine neno tunaenda kupata naye itakuwa upya kwetu.
obanga okimanyidde, naye waliwo ekigambo kyatugenze kufuna, kijja kuba kipya gye kigambo kino.
Na hii neno ni kwa mtumishi wa Mungu Lazaro.
Muweereza wa Katonda Lazaaro.
Lazaro aliyekuwa rafiki yake ya Yesu Kristo.
Lazaaro yali mukwano gwa Yesu,
Lazaro aliweza kupata magonjwa
yafuna obulwadde
na iko rafiki yake na Yesu.
nga mukwano gwa Yesu.
Na huyu Lazaro alikuwa na dada yake wawili,
Lazaaro yali mikwano basista be babiri
nao waliishi pamoja.
nga babeera wamu.
Huyu Lazaro
Ono Lazaaro
aliweza kupata habari ya kwamba
yafuna amawulire
Yesu iko katika Yudea
Yesu ali Yudeya
na anagonjwa.
nga mulwadde.
Walimletea habari,
Bamuleetera amawulire,
Yesu, unajua kwamba rafiki yako amegonjwa.
Yesu manyi mukwano gw'omulwadde,
Anajinyamazia yake.
ye n'asirika.
Message ya pili,
Meseji ey'okubiri,
bamuletea habari ya kwamba
bamuleetera amawulire
Lazaro sasa haiko, amekufa tayari.
Lazaaro kati mugenzi, yafudde.
Mwanaume ananyamaza tu.
Omwami ye n'asirika.
Nilipokuwa katika mji wa Goma,
Bwe nali mu kibuga kya Goma,
nilikuwa na book cahier ya kabambi sana.
nadde n'ekitabo ekinene,
Niliishi na wachungaji wanabii sana,
nabeera n'abannabbi nnyo,
na nilipata habari nyingi sana,
nafuna meseji nnyingi,
na ninaweza kupata hata ujumbe mara tatu kwa siku ile ile tu ujumbe.
nga nfuna the same message emirundi 3 ku lunaku.
Nikasema, bandugu,
Kati ne ngamba abooluganda, buli lunaku
kila siku ninapata habari hizi kila siku, ni ile ile tu message.
nga nfuna amawulire gano buli lunaku, the same message.
Kasema hii kaisi itaongeza kuandika kama,
Ne ngamba kino tutaddamu kikozesa,
lakini tuendelee kadogo.
naye tugende maaso katono.
Lazaro alipokuwa amekwisha kukufa tayari,
Lazaaro bwe ng'amaze kufa,
Yesu alipata habari mara pili,
Yesu yafuna bwere emirundi 2.
na wakati aliweza kupata habari,
Bwe nafuna mawulire,
ndani yake alikosa amani,
kati muye yabula emirembe, munda muye yabula,
ndani yake alikosa, aliingia mkiroho,
yayingira mu mwoyo, nayingiramu mu kyama, n'agamba Katonda,
aliingia kwa siri kwambia Mungu, hii ni kope moya ya janje,
eno eddiiri y'amaanyi,
unifanyizie vyenye hawa Yuda wenyewe wataona washangae.
kati bano Bayuda nga bajja kiraba beewuunye.
Nilipoendelea kusoma hii neno, niliweza kusema ya kwamba ningekuwa pale,
Bwe nagenda maaso okusoma ekigambo kino, Kati singa nabaddewo, nze singa nandibaddewo,
mie ningekuwa pale na mimi vivre ile scène kabisa.
Kati nange nendaba eyo firimu.
Lakini kwa hii neno
Naye ku lw'ekyo kigambo
hii 11, kwa ile mstari wake wa 11,
wano 11, awo wa 11,
neno la Mungu linasema ya kwamba
kigambo kitugamba
alisema maneno haya, kisha akawaambia, rafiki yetu Lazaro analala usingizi, lakini ninakwenda kumwamsha.
yagamba ebigambo bino, n'abagamba, mukwano gwaffe Lazaaro yeebase, naye njagala okumuzuukusa.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Ninaenda kumwamsha.
Naye ngenze muzuukusa.
Ni hapo tuliweza kuzungumza siku ya tatu hii hesabu.
Awo twayogera Twayogera kubala.
Hii hesabu kwa nini?
Lwaki kuno okubala?
Mungu anasema nina hesabu yangu ni tatu.
Yagamba nze kubala kwange
Kuna wengine anaweza kusema nina hesabu nyingine ya saba.
Abalala bagamba 7.
Siku tujayo tutazungumzia hesabu ya saba, lakini leo tuzungumzie hesabu ya tatu.
Tujja kwogera ku namba 7, leero twogere ku namba 3.
Nikavumbura kwamba hesabu ya tatu ni hesabu ya matendo.
Kati ne nkizuula enamba 3 okubala kw'ebikolwa.
Watu wa Mungu,
Abantu ba Katonda,
tuko kwa hii dunia, tuko kwa hii mji wa Kampala, lakini kila mmoja ana shida yake, ana jaribu yake, ana magumu yake, ana yenge yenye kanaombea siku kwa siku.
tuli mu nsi, tuli mu kibuga Kampala, naye buli omu alina obuzibu bwe, alina okugezesebwa kwe, alina ebizibu bye, alina ebyetaago bye byasabira.
Mungu nikumbuke, wenda unajaribu umemaliza masomo miaka 5, 10, haujawahi kupata kazi, unafika tu kila siku kumaombi.
Katonda nzijjukira bwe baliza okusoma myaka 5, 10, tonabafuna mulimu, otuuka olunaku kusaba kiraba tolina buzibu
Wenda una shida ya uzazi miaka 5, 10, haujapata mtoto.
nga maze emyaka 15 tozaala nga tolina omwana.
Kila mtu ana kipimo yake ya imani,
Buli omu erina okugezesebwa kwe kw'okukkiriza.
na hapa ndio tunafika kulilia Mungu.
Wene tola kukabira Katonda.
Hakuna ingine tunapataka msaada, ni kwa Mungu tu, ni kwa Yesu Kristo.
Tetufuna buyambi obulala okuva eri Katonda, eri Yesu Kristo.
Ananyamuka na kutembea kwenda kukutendea, kwenda kukukumbuka.
Yazuuka n'atambula okukukolera, okukujjukira.
Akaambia wanafunzi wake,
N'agamba abayigirizwa be, baana ba Katonda, mumperekereko tugende kati,
watumishi wa Mungu, munisindikize, twende sasa, nende nimwamushe Lazaro.
ngende nzuukuse Lazaalo.
Ni wakati ya Mungu, ilikuwa ndio wakati ya Mungu.
Akaseera ka Katonda, kaseera ka Katonda.
Watu wanabishana na Mungu, watu wanatoka mapenzi ya Mungu, watu wanasema ninalichoka siku kwa siku, ninazungumziwa message ile ile tu, ninalichoka, sitaongeza kuingia mkanisa,
Abantu baleeka ne Katonda, abamukwagala kwa Katonda bagamba mbikooye, buli lunaku buli lunaku kati bampa message, naye waka weebwo kati mbikooye, sijja kuyingira mu kanisa,
sitaki hata watumishi kunitabiria.
saagala obunabbi.
Na wengi sana wamevunjika moyo.
Nga bangi ne bamenyeka omutima.
Miaka 10, 15, même problème yenye niko na ita na unanizungumzia until when?
Emyaka 10, 15, ng'obuzibu bwe bumu, kati nkoowoola, kati ne babinga, naye paka ddi?
Mpaka siku lini utashuka?
Paka ddi? Katonda n'ojja n'ozuukusa, n'ojja okunyamba, kati n'ojja wano okundokola, kati nkooye.
Utakuya kuamsha, utakuya kunisaidia, utakuya kuniokoa. Mbona ninachoka? J'en ai marre avec ces histoires.
I'm tired of this story.
Watu wanaikala vile,
Abantu batudde bwe batyo,
tunachoka na unabii.
bakooye obunabbi.
Ndio nilikuwa nawaambia hivi,
Kati bagamba bwe bati,
niliandika nikaandika mukaye ikayala,
nawandiika ekitabo ne kijjula.
na wenda kuko marépétition ya unabii mingi ya message,
Galuka obunabbi kati obweddamu bunabbi nga bungi, naye
lakini avec le temps, kwa wakati ya Mungu
obudde bwa Katonda
ninaanza kuviona sasa, ninaanza kuapparaître sasa.
bimu ntandise biraba, bitandise labika
Wenda miaka 15 na 12, lakini leo ndio ninaanza kuviona,
myaka 15 20, naye leero tandise biraba,
ndio ninaanza kuvitazama.
tandise biraba.
Watoto wa Mungu, Mungu hawezi kufanya chochote Kama hauyachoka,
Baana ba Katonda, Katonda Tasobola kukola kyonna. nga tonnaba kukoowa,
kama hauyajifanyizia mabesoins, kama hawayakudharau, kama hawayakublâmer, kama hawayakuchukia, ananyamaza tu, Hatupati mamessages na mamessages.
nga tebannaba kunyooma, tebannaba kati tebannaba kukyawa, ye asirika. Ne bw'ofuna message,
ungali kwa hesabu ya pili.
Ng'okyali ku namba.
Ulikuwa kwa hesabu ya pili.
Ng'okyali kubala namba 2.
Pourquoi? Parce que c'est le passé.
Kubanga that is past.
Leo, leo, ni ujumbe ya kanisa, ni ujumbe yako.
naye leero, leero message Message yo.
Hii hesabu ya tatu uipokee kwa jina la Yesu Kristo.
this number Yanirize mu linnya lya
Hii hesabu ya tatu, kanisa la Mungu, tuipokee, maana tumechoka.
eno namba kanisa ya Katonda, tugyanirize, Kubanga we are tired.
Le passé.
For leero tukimanyi okuba namba 3 ogifunye, naye ebikolwa Katonda by'agenze kukolera.
Sai jua ya kwamba hesabu ya tatu umeipata, maana ni matendo yenye Mungu anaenda kukutendea. Mbona ningali basi mukanisa sasa na
Nga nkyali mu kanisa.
Unaweza kutoka hapa, hata kufungua tu simu yako, unaona message yenye imefungula vyote.
Sobola kuva wano, nga ogudde n'ofuna message Ng'esumulula Message yo.
message tu. Kuwa na imani.
Baba kukkiriza.
Huyu Marta, kwa mstari wake wa 21,
ono Marta, 21,
aliambia mwalimu, unaenda tukuonyeshe kwenye Lazaro amekuwa pale siku 4.
yagamba musomesa, Lazaro kati
iko déchiqueté.
Kati
amekuwa ameoza.
Atandise vunda.
Mwalimu, ungekuwa hapa,
musomesa, singa wandibadde wano,
kaka yangu Lazaro
brother wange Lazaro teyandifudde.
Kisoma 32,
Bw'ogenda ku 32,
Maria naye anasema, mwalimu, wanasema tukuonyeshe kwenye Lazaro anazikiwa, amekwisha kuoza,
Mariya n'agamba, musomesa, tulage Lazaro kati yavunda.
Lakini mwalimu, ungekuwa hapa, kaka yetu hangekufa.
naye musomesa, singa wandibadde Brother waffe teyandifudde.
Lakini nyie bamunyere munyamaze.
Bakazi
munyamaze.
Mwe bawala.
Niliwaambia hivi,
nabagamba bwe nti,
mkiamini tu, mtaona utukufu wa Mungu.
bwe munaakkiriza, Mujja kulaba obulungi bwa Katonda.
Watu hawana imani ya kwamba Mungu anaweza kuchange situation.
Omuntu talina okukkiriza Katonda asobola kukyusa.
Watu imani yao imerudi nyuma.
Abantu kwadda emabega.
Mbona zinazeeka sasa?
Nga ndi mukaddiye.
Miaka 30 na siyapata hata fiancée.
emyaka 30 plus, Sinnabafuna omwagalwa.
Miaka 40, siyapata fiancée.
emyaka 40, Sinnabafuna omwagalwa.
Miaka 20, ulisema taenda mwinchi ya tatu.
emyaka 20, Wagamba ngenda mu nsi yokusatu.
Miaka 15, ulisema ya kwamba napata mtoto.
emyaka 15, Wagamba nja kufuna omwana.
Kuna wengine panapataka habari, nasema utapataka mtoto na jina yake, wanasema jina yake.
Balala bamuwa n'erinnya.
Lakini unachunga miaka na miaka.
N'olinda emyaka n'emyaka.
Imani.
Okukkiriza.
Vyenye vimezikwa, vyenye vimenuka, Mungu anavifufuaka, Mungu anavitiaka juu, na watu wanashangaa.
ebyaziikibwa, ebiwunya, Katonda abizuukusa, n'abiyimusa waggulu, N'abantu ne beewuunya.
Wayuda walibakia za,
Abayuda baasigala batudde.
Mumufungue.
Mumusumulule.
Tutafungula mwenye ameoza, lakini vye.
Tujja sumula omuntu yavunda.
Mumufungue sanda zake.
Mumusumule ezo sanda.
Muone utukufu wa Mungu.
Olaba obulungi bwa Katonda.
Yesu alilia, alilia.
Yesu yakaaba.
Kulia yake haikosema anaregretter, anashindwa.
amaziga ge Oba sigamba yalemererwa.
Naona vile vivyo vyenye biko, huyu atavitoka mo kweli?
Nalaba ebikadde bigamba Katonda n'asobola.
Yesu akaregretter, akasema, hamuyue nguvu za Mungu.
Yesu n'agamba, Temumanyi amaanyi ga
Hamuyue matendo ya Mungu.
Temumanyi
Hamuyue ya kwamba Mungu anatendaka kwa wakati wa mwisho.
Katonda
Hamuyue ya kwamba Mungu anafanyaka vyenye wanadamu alishindwa.
Katonda akola eby'abaana b'abantu balemererwa.
Kalia.
N'akaaba.
Ama Fanya kazi mingi huyu bwana.
Yakola emirimu mingi.
Amefufua vipofu. Kwa nini hakuweza kumponyesha Lazaro?
Yawonya abazibe. Lwaki teyasobola okuwonya Lazaro?
Kwa nini hakuweza kumponyesha mbele?
Katonda teyamuwonya edda.
Nilisema ningekuwaka pale
Singa nze nandibaddewo
na mimi niangalie ile scène yenye iko.
nga nendaba eyo scene ebadde
Scène moya butamu sana yenye naacha sisi tunaweza kuamini ya kwamba Mungu hata viharibike kwa mwisho tu, lakini kuna wakati Mungu atavitransforme, atavitengeneza, vitang'aa tena na watu watashangaa.
kabonero kamu kalungi katulese nga tusobola kkiriza Katonda newe byonoonese esembayo kaseera Katonda ajja bitransforminga kati n'abitereeza ne birabika bulungi n'abantu bajja kwewunya.
Bwana asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Huyu Lazaro
Katono Lazaro
kamwambia namna gani? Si kuko neno we ujikwendee yako. Ah, lakini Yesu sijui ule vie ujikwendee yako comme si rien n'était.
naye simanyi nagamba genda nga tewaliwo ekibaddewo.
Watu wa Mungu,
Bantu ba Katonda,
nina mloko yangu pale
nina muto wange wali
anagonjwa miaka 3,
alwadde emyaka 3.
na hii miaka 3
Zino myaka 3
tumelalamika watu wa familia, mutusaidie, maana dawa napataka iko très cher.
Tukabidde family batuyambe kubanga eddagala afuna lya bbeeyi.
Alifika huku akarudi tena Kongo.
Yatuukawo n'addayo e Kongo.
Sasa amerudi,
Kati akomyewo.
nimeambia mchungaji, mloko wangu amekuja sasa,
Ne ngamba omusumba, muto wange akomyewo,
mulete tumuombe.
muleete tumusabire.
Nikaanza kumunarrer situation yenye iko ya familia, nikamwambia na mashamba tumeshauzisha kusudi atunziwe.
Ne muwa story ya family, n'ennimiro baazitunda ku lw'okumufunira obujjanjabi.
Tena aliniambia hivi,
N'angamba bw'ati,
"Pastor, ni mashambulizi tu, atakuwa bien, atapona."
"Pasita, ezo entalo."
Yeye haona uzito yenye niko na maambia, yeye anaona aliko très très simple,
Ye ntala obuzibu bwegamba yalaba very easy,
iko kitu cha très très simple.
yalaba ekintu kyangu.
Ndani yangu niko namwelezea yote, lakini yeye hajali, Iko anaambia ni mashambulizi tu,
Kati mu nze nga byonna bimunyumiza, ye tafaayo. Yagamba obulumbaganyi, bijja kugwawo,
vitaisha, tutamwombea, vitaisha.
tujja musabira ajjawona.
Mchungaji, Bwana asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Na sisi tuko naona ni shida yenye inakumba familia.
Nga tulaba obuzibu bwa famire.
Watu wa Mungu, ndio maana niliweza kusema kwamba tunapokuwa hapa kanisa nzima tuko,
Bantu ba Katonda, kati nabagamba bwe twalo kanisa,
acha naye basi tumdekeshe.
kanaye tube naye kumuyozaayoza.
Kila siku anamuombea,
Buli lunaku amusabira.
Tunamubombe na madawa ya sijui tulifanya maexamen nini,
Tumukuba amadagala g'enjawulo simanyi,
na kila siku anakuya kumsumbua hapa mchungaji.
Atawaanya omusumba buli lunaku okumusabira wano.
Na wewe ni vile, na mwingine ni vile, na mwingine ana shida zake, na mwingine ana shida zake.
Naawe gye kimu n'omulala, omu alina obuzibu bwe, omu alina obuzibu.
Kanisa nzima tuna magumu, shida zetu zenye mchungaji na mama wanajitwika kusudi wachukulie kanisa, wawasaidie kiroho na kimwili.
Kanisa ffenna tulina ebizibu byaffe, omusumba ne maama kati babyetisse basobole kuweeta ku kanisa bayambe mu mwoyo omubiri,
Na kimwili tunaweza kuupata, na wengine wanaweza kufika mbele yao.
naye bwe tusobola mufuna ne batuuka maaso,
Mtu bananifukuza kwa nyumba,
bangobe mu maka
ulie balete sadaka kwa mchungaji, yeye ndio anafanya,
kyokuleeta saddaaka eri musumba,
wende basi ulipe nyumba.
ye n'agamba genda osasule ennyumba.
Lakini ngambo ya kimwili, acha tumuchukulie, acha tumgawie familia hii kusudi kanisa yetu na wale kutoka hapo na wengine wanafika wakutane, kuna msingi, wakutane tuna je sais pas moi, kuko methodologie ya kanisa tuko nayo,
Naye mu mbeera y'omubiri kanaffe tumuyambe, naffe tumuyambe, naffe kanisa tewala kuvawo n'abalala nabo ne batuuka basange w'ensimbi nga tulina enkola y'ekkanisa,
liturgie ya kanisa.
nga tulina enkola y'ekkanisa.
Tusibakie butoto, watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio wakati huu Yesu anakuwa na hii akili
Katono Yesu ng'afunye gano magezi
yenye ametoka nayo kwa Mungu,
ng'avudde nago eri Katonda, Kati n'agakozesa.
Anaitumikisha kwetu.
N'agakozese.
Anapoitumikisha kwetu, anaitumikisha hata
Bwe yagakozesa, n'agakozesa
kwa hesabu ya tatu.
Ne ku mulundi
Ndio maana kwamba tunapokuwa hapa tunakuwa na knowledge ya akili ya kimungu,
lwa nsonga bwe tuba wano tuba n'amagezi g'obwakatonda, Tugakozese.
tuitumikishe. Haleluya, Tutumikishe hii magezi
Amen. Tukozese gano magezi
mbele kanisa kunyakuliwa.
Kanisa nga tenabatwalibwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu yeebazibwe.
Lazaro,
Lazaro,
Yesu akasema, hakusema mengi, maombi ya kutatarika ta.
Yesu n'agamba, Teyasaba bingi.
Lazaro, amka.
Lazaro, Zuukuka.
Mwanaume ali pale pale, je sais pas kama ndio maana nilikuwa nasema ningekuwaka pale nione kama ile manyama inaingia si vile ile manyama yenye iko déchiquetée, ningekuwa pale na mimi naona kama hii kinyama
Kati singa nandibaddewo ennyama zabadde zaafunda
hiki kishanuka kinaku
ng'abadde nga yavunda awunya kati nendawa ngeri gye omubiri gwatamu ne gutereera.
Matendo ya Mungu ni makubwa sana.
Ebikolwa bya Katonda Kati binene.
Ndio maana ningekuwaka tu pale na mie niangalie kama ile nyama yenye hiki kishaoza hii aishanuka. Kwanza sijui kama walikuwa pale.
Simanyi abaaliwo ekyo ekifo.
Sikia watu walikuwa pale, ananuka.
Ng'abadde awunya bubi.
Sasa peut-être juu Mungu iko mistake wa hatari. Anasema bako nini? Kumbe kuko ingine muujiza yenye iko nafanyika, kama wako nafunga macho, kumbe wako na nini kinarudia ina mfungue sana hii,
Babadde kati beewunya naye yagamba musumulule.
Mfungue sana.
Musumulule kati ez'emigwa.
Sasa huyu ametokea wapi? Munuko yote inaisha.
Kati okuwunya kwonna ne kuggwa.
Matendo ya Mungu yapita fahamu. Lakini najua mapito ya Mungu. Turekera matendo ya Mungu, muujiza ya Mungu bilifanyikaka wapi? Hapa hapa hii dunia.
Ebyamagero byakolebwa
Yako iko petit problème, Yako iko petit problème.
kati kizibu kitono. Ekikyo kizibu kitono.
Mungu kutendea
Katonda okukolera kintu simple.
Iko simple.
Kati kintu kiri simple.
Mwenye ametia minofu kwa Lazaro inanuka,
Yakomyawo ennyama eri ku Lazaro
atakosaje kukubariki na ndoa ya amani?
Alemerwa atya okuwa omukisa?
Mwenye ametia minofu yenye iko déchiqueté, atakosaje kukubariki na mtoto?
Kati kati Alemerwa atya kukuwa omukisa?
Nani anaweza kuona muujiza kama na hii?
Anasobola ekyamagero bwe kiti?
Bwana asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Ndio maana watoto wa Mungu, hii akili tuko nayo tuitumikishe,
Lwa nsonga baana ba Katonda, amagezi g'otulina tugakozese,
maana
kubanga
neno la Mungu linasema ya kwamba
omukyakakola kitugamba
kisoma Yakobo 5 mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba wazee wa kanisa,
bw'osoma Yakobo 5:14, Bayibuli egamba abakadde b'ekkanisa,
Yesu aliwatuma waende kuombea wagonjwa,
bagamba bagende basabire abalwadde, n'abagamba bw'ati,
akawaambia hivi, mkifika kwenye wagonjwa
munaatuuka ku balwadde
muwapakee mafuta, muwaombee na watatoka, batapona na watashuhudia.
mubateekeko amafuta, mubasabire, Bajja kuwona, bajja kuwona.
Neno yenyewe inishangaza katika verse ile,
Ekigambo kya Yesu eno verse
aseme na walikuwa wagonjwa wale walikuwa wenye dhambi, walitenda dhambi na dhambi zao vitasamehewa.
abadde abalwadde b'ebibi, nga baakola ebibi, Kati ebibi byabwe Ne basonyiibwa ebibi bakola.
Ndio maana mchungaji, watumishi, tuko hapa, tumetembea na mafuta.
Abasumba, bakozi, tuli wano, Tutambula n'amafuta.
Ndio maana popote kwenye unaweza kumubana tu. Mchungaji,
Wonna w'omusanga.
Nilikuwa naona hata Kongo, hata munjia anaona mchungaji pa anapiga magoti, mchungaji anakuja.
Bwe ndaba e Kongo ne mu kkubo nalaba omusumba
Mungu saidia mtoto. Ala, mafuta iko ndani ya mikono yake, anatembea na mafuta ete partout kwenye iko mafuta ya uchungaji, mafuta ya uzee wa kanisa, baisha ikole mu mikono yake.
n'amusabira, amafuta gali mu ngalo, atambula n'amafuta wonna waaba. Ate amafuta g'obusumba, amafuta g'obukadde bw'ekkanisa bagakola bagasiga mu ngalo ze, kati gali mu ngalo.
Waita tukole mikono yetu, maana ni neno la Mungu.
Kubanga ekigambo kya Katonda
Tunanyosha wagonjwa mikono yetu, wanapata uponyaji, na tena walikuwa wamefanya dhambi, zile dhambi Mungu anazivuta
bw'oteekako engalo ku balwadde ne bawona, ng'abadde baakola n'ebibi, Katonda n'abasonyiwa ebibi, n'abasonyiwa.
na anawasamehe. Watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, tunapokuwa kwa chini ya jua, tunapokuwa na magumu, shida na matatizo tuko nayo, jua ya kwamba hakuna kitu kinaweza kushinda Mungu.
Abantu ba Katonda, abantu ba Katonda, bwe tuba wano wansi, bwe tulaba obuzibu bw'enjawulo, tukimanye tewali ekintu kisobola kulema Katonda.
Wewe kikamate tu kama kawaida, kikamate kama kawaida.
Kikwate nga bulijjo, gwe kikwata nga bulijjo.
Kila siku wanatuitaka kila asubuhi
Buli lunaku batuyita ku makya
kupata réseau ya kule katika Rutshuru kule kwa village,
eyo mu Rutshuru mu kyalo,
kupata hata réseau hata katika mji wa Goma.
eyo Goma kufuna network.
Ndugu yetu iko namna gani?
Muganda waffe ali atya?
Wanasumbua na kuuliza hawasinzi yake, kwa sababu wanaona magonjwa ya mwanadamu iko mzito, na wanasema iko na stroke, wanasema cerebral ischemic stroke.
Ne bantawaanya nga bambuuza, tebeebaka, balaba obulwadde bukambwe, ng'alina stroke.
Eske ni ile? Kuna vingine vyenye Mungu anafanya na deliverance ikinaonekana.
Kati wabi ebyo birala Katonda bikola deliverance nerabika.
Wanakosa amani, wanashindwa kukula, wanaona kama ni mzito.
Babula emirembe ne balema kulya, nga ne balaba kizibu, nga balaba emyaka 3 nga yeebase ku kitanda, ne tulaba kati kizibu,
Mwanaume anafanya miaka 3 analala kitu kitanda na lala, tunaona ni mzito, lakini hatujaona mzito ya problem.
nga twagayo obuzito bw'ekizibu.
Ni mashambulizi tu, itapita, itaisha, tutamwombea.
Kati obulwadde bujja wonna,
Na kwetu bali habako na sinzia,
eri ku kyalo tebeebaka.
na kwetu bako nakosa amani. Watoto wa Mungu, kanisa la Mungu,
Kanisa ya Katonda,
acha tuone problemu yetu kama iko très simple kwa Mungu.
tulabe obuzibu bwangu maaso ga Katonda.
Yesu mwenyewe aliongezeka minofu kwa Lazaro,
Ye yagatta ennyama ku Lazaalo,
akaipaka nani parfum moya bien,
n'ateekako perfume nnungi,
walikuwa wanasikia ni munuko, kufumba na kufumbua, minofu inakuwa
ate era kati ebiwunya, naye okuzibiriza maaso ennyama nga zikomyewo
na parfum tena mzuri narudia.
ne perfume nnungi ekomyewo.
Asikia neno la Mungu linasema kwamba Yesu Kristo, ujumbe wa leo, anakuja ili akuamshe, anakuja leo ili akumbuke na kubariki tena.
Kati wuliriza kigambo kya Katonda kitugamba kati Yesu Kristo, message ya leero, kati akomyewo asobole kuzuukusa, akomyewo leero akujjukira kwemukisa, akomyewo olunaku olwaleero
Anakuja siku ya leo kwa hesabu ya tatu.
ku namba yokusatu.
Bwana asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe.
Hili hesabu ya tatu,
Eyo namba 3,
mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
mutukuvu, mutukuvu, mutukuvu.
Tutasemaka namba ya 7.
Tujja kwogera namba 7.
Nitasambaza shetani kwa njia 7.
Tunabusa sitaani mu makubo 7.
Kuna ingine tena revelation kwa ile.
Waliwo revelation endala,
Lakini leo ujumbe tunakuwa nayo, Yesu ametushukia, Yesu amefika na kutenda kazi kwa hesabu ya tatu,
naye leero message gye tulina, Yesu azze ewaffe, yatuuse akola ebyamagero ku namba yokusatu, kubanga Abayuda
kusudi Wayuda wenye wako kando kando, wa jirani, marafiki wa ndugu, waone ya kwamba siku ya 4 wanaofika hapa, siku ya 5 dimanche, sadaka wanatoa Wajue ya kwamba Mungu umemwamini, Mungu umemtumikia, Mungu umemjua,
bali mabbali ab'emikwano, ab'oluganda bakirabe olunaku lwakuna lwotuuka wano lwakusitaano Sande N'one sadaka. Bakimanye Katonda gw'okkiriza, Katonda gw'oweereza, Katonda gwe wamanya,
ni Mungu wa matendo.
Katonda w'ebikolwa.
Acha siku ya leo hiyo ujumbe kwa kanisa,
Leka olunaku olwaleero ebe message ku kanisa,
na kila mtu anapotoka hapa
buli omu bw'ava wano
utembee na hii hesabu ya tatu,
tambula ne namba 3,
utembee na hii hesabu ya tatu
tambula n'eno namba 3,
ya kwamba Mungu amenikumbuka
Katonda anzijukidde mu buzibu bwo bw'omanyi nange bw'omanyi, naye today
kwa shida yako yenye unajua, yenye ninajua, lakini leo hesabu ya tatu ninaipokea kwa jina la Yesu Kristo.
kati namba 3 njaniriza mu linnya lya Yesu.
Tusimame sisi sote.
Katuyimirire ffenna.
Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayawe wazi? Lakini najua mapito ya Mungu, kwa nini yafai? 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 Tutamwacha mchungaji kuweza kuombea kanisa, watoto wake, kondoo zake. Acha karibu na Mungu awabariki.
Musumba asabire kanisa, asabire endiga ze.
Tunataka kuomba
Twagala kusaba.
na maneno ni mazuri sana.
Ebigambo birungi.
Kama tatizo la Lazaro mpaka kifo Mungu alilimaliza,
Oba Katonda yateeza ekizibu kya Lazaro mpaka mu kufa,
tatizo lako halijakufikisha kwenye mauti, hapana.
obuzibu tebunaba kutuusa mu kufa.
Ni kwepesi sana kumaliza tatizo lako,
Kyangu nnyo okukimaliriza.
kwa sababu sisi binadamu tunajua mtu akishakufa basi ya kwake inakwisha.
Tumanyi omuntu bw'afa ebiba biwedde.
Na ni kweli ndio prinsipe ya dunia hii,
Eyo principles y'ensi,
lakini haiko ndio prinsipe ya mbinguni.
eyo si principle ya Katonda.
Mbinguni wako wanasema baada ya kifo kuna uzima.
Ggulu bagamba oluvannyuma lw'okufa waliwo obulamu.
Najua kuna vitu vimekufa sana kwenye maisha yako,
Manyi bingi byafa ku bulamu bwo
na vingine haviendeke.
era tebitambula bulungi.
Isikuache unaongea mabaya mbele za Mungu,
Tebikuleeta kwogera mu maaso ga Katonda.
kwa maana utamwambia Baba, nimeweza mbili, ya tatu imenishinda.
Ojja gamba Taata, sobola bbiri naye kusatu ennemye.
Wewe ndio mwenyewe unawezaka mambo ya tatu na kuendelea.
Bw'oyinza byonna kusatu genda waggulu.
Mambo ambayo yamekufa kwenye maisha yangu, nataka uyape uzima.
Ebyafa mu bulamu bwange njagala olw'obulamu.
Acha tuombe tena pamoja.
Katusabe wamu.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunalibariki jina lako Bwana. Neno lako ni uzima, neno lako ni uwezo, neno lako ni mamlaka. Asante Bwana wa Yesu Kristo kwa kutupatia tena neno hili Bwana kwenye mchana wa leo. Baba, tumeshindwa mambo mengi, tumeshindwa, tumefadhaika, tumenung'unika kwa sababu ya kushindwa, ila tunakuita tena kwenye mchana wa leo. Baba, onekana Mungu kwa ajili yetu, ukatukumbuka na kutufanyia mema yote ambayo hayawezekani tena, tunajua yawezekane tena. Maana wewe Mungu una uwezo ya kuyawezesha. Maana kwa kifo ya Lazaro walijua imeshawezekana na mambo kwisha, lakini kiasi kamili ya Lazaro akifanya kuwa Lazaro mzima, nawe tunakwisha kushangaa. Baba, kuna mwingine katika maisha yetu ambaye anangojea muujiza wako tu ili watu watishi washangae, wajue kwamba ni Mungu wa kweli, Mungu wa rehema.
Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo.
Baba, asante, acha mioyo zetu zitunze tena